Mziki wake na kwangu mimi anayefanya mziki wa singeli, unaona kabisa kwa nini mpaka anachukua tunzo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema kwa sababu ni msanii mpya, ametoka amefanya nyimbo yake imeiti, au sio? Lakini aangalie huko nyuma watu walishaweka ngazi zao mpaka kuja kufikia stage hii hapa, au sio? Na watu mpaka leo bado wanafanya. Kwa hiyo asione labda amefanya hiti moja akaona tayari ameshamaliza, au sio bwana? Aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu kila siku kadri inavyozidi kwenda, kwa sababu mziki huu kama unavyojua, mimi naweza nikasema labda sitoi programu kipindi hiki, lakini unajua tayari ndani na miziki yangu. Mungu naye sio Saidi Bakari wa Kigogo bwana, au sio? Natoa mziki, mziki umeiti, au sio bwana? Wewe ulikopo unatamba huku mazingira yako yamekaa ovyo ovyo, au sio bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Yaani mimi siwezi kumwambia labda msanii fulani hivi, si msanii fulani hivi. Hapana, mimi kama unavyojua mimi kapteni bwana. Kwa hiyo mimi naheshimu kila mtu, naheshimu kila mziki wa mtu anayefanya. Kwa hiyo mimi nawaangaliaga sometime madogo, kwa sababu mziki wa singeli hawana nidhamu. Kusema ukweli yani, sio zile. Kwa sababu hata leo hii kuna msanii mwingine anatoka mdogo tu, anaweza kumtukana hata Msaga Sumu. Msaga Sumu, nani bwana huyo, si hivi na vile, lakini amesahau kama Msaga Sumu tayari alishaweka ngazi hizi ambazo leo hii inamfanya yeye anafanya nini? Anaimba. Kwa hiyo ukimwona Msaga Sumu ni blaza, mheshimu, mpe heshima yake. Sio nakutana naye kwenye show, yani huyu leo hatoki huyu. Mambo yapo mengi sana kama unavyojua, leo nimechukua mimi tunzo, kesho atachukua mtu mwingine. Kwa hiyo tupendane, tuheshimiane.
Na bado tunakuona kwenye event kubwa za kiserikali na kama hizi, labda kwa nini inakuwa ni wewe?
Kikubwa zaidi kama unavyojua, unajua zile, unajua mimi nimetokea mtaani, afu serikali imetokea kuniamini kwa sababu mimi kwanza sio mtu wa kiki, au sio mzee baba? Sio mambo la kujishow show kwa watu na kila kitu. Kwa hiyo serikali inaona, au sio bwana, vitu vyangu nafanya, mziki wangu, nafasi yangu ilipokuwepo, nidhamu yangu, au sio bwana? Ndio maana nafanya show za serikali. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni nidhamu. Wasanii wa singeli wale tuna nidhamu.
Haina noma, Sholo Mwamba. Thanks for time yako.
Salute sana baba. Pamoja.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.